Mpira umekwisha anza dakika 15 hizo za kipindi cha pili. Amani Cup Tanzania, kombe la mshindi wa kwanza. Niliona kombe hilo.
Ni kombe moja zuri, tutaona mshindi nani hapa leo.
Haya, tuone burudani dakika 15. Hizi dakika 15 ukiwaangalia wanaonekana wako hoi kweli kweli. Huyu halfback 4 wa timu ya Mabalozi anaonekana yuko vizuri sana, ananifurahisha sana anavyocheza mpira wake.
Anafanya sana mazoezi na ukimwangalia tu alivyo unaona kabisa ni mtu ambaye anafanya mazoezi, amejali mazoezi.
Piga penetration pass pale nzuri kabisa, anaingia katikati. Unaona pasi hizo? Cheza vizuri. Unaona watu wanavyotengenezeana mipira. Sikiri, unakumbuka nini hapo?
Beki, uimara wa beki pale, lakini center forward amefanya kazi yake, beki yuko imara, ameweza kucheza mpira bila kumgusa mtu.
Umeona mzee Mshangama anafuatilia kwa karibu kabisa na kwa umakini mkubwa kabisa, inapigwa lakini mpira unakuwa umetoka. Anaitwa Tino Kokuza. Huyu ni administrator counselor kutoka Italy. Jezi nambari 24 mgongoni. Chukua vizuri kabisa sasa Gianluca Azzoni. Anapenda visigino bwana, kuna visigino barabara ambavyo tukiangalia katika mechi ijayo tunaweza tusivione.
Mechi ya ijayo ni mechi ya tension. Hivi vitu sidhani kama vitakuwa vimeonekana zaidi ya ufundi zaidi na jitihada.
Pigwa, hamna offside hapa. Cheza vizuri kabisa kule pembeni lakini anazidiwa. Haya, pasi mkaa ile inaitwa. Haya, goalkeeper anaingia, anacheza vizuri bado. Alafu naona timu ya Amani imebadilisha golikipa. Ile kamati ya Amani imebadilisha golikipa. Naona kiatu kiko pale akina mwenyewe.
Katika jitihada za kuokoa kiatu kimevuka, mtu amesahau kiatu chake.
Cheza vizuri kabisa hapa. Watu wako vizuri bwana.
Mpira unapita kwenye njia zake,
Barabara kabisa.
hamna kugongana huko, amani tu.
Golikipa wa timu ya Amani naona ndio alikuwa anavaa kile kiatu baada ya shoruba kubwa kabisa kutokea pale. Naam, anacheza vizuri kabisa. Wanakwenda sasa timu ya Amani. Timu ya Amani sasa wanalisakama lango hili. Napiga. Cheza vizuri kabisa hapa. Anaambia mwamuzi vipi? Kwenda sasa, cheza pasi nzuri pembeni. Anakwenda, goalkeeper yuko barabara kabisa, anacheza na timing nzuri. Anadaka ule mpira. Marcelo Divaz Greenberg, Deputy Commissioner. Anakwenda vizuri kabisa hapa huyu Einar Hebogard. Anapeleka pembeni. Mpira unakuwa ni mrefu. Cheza vizuri kabisa mpira ule, anauwai, hakuna mtu. Cheza vizuri, ananyang'anywa ule mpira. Pigwa pasi moja nzuri kabisa katikati ya uwanja, anadondoka hapa wa Balozi. Haya, haya. Tunaendelea.
Refa anapeta, yani mechi nzuri kabisa. Refa wala hana mambo makubwa.
Naona kocha wa timu hii anasema vipi bwana, referee haoni?
Refa anasema hapa mimi sitaki kupiga filimbi, nitapiga filimbi pale ninapoona kuna madhambi makubwa yanatendeka.
Mtu naona amepewa upaja pale. Pigwa mpira moja mrefu lakini hakuna mtu.
Nani mwenye pumzi ya kufikia kule? Kila mtu anauangalia ule mpira na bado hujatoka. Akimbilia kule mchezaji wa timu hii ya Mabalozi.
Watu wamechoka sasa.
Watu wamechoka kweli kweli. Naona Makonda ameonyesha kama kuna mabadiliko. Haya, anapigwa, anakamata vizuri kabisa. Goalkeeper huyu bado sijalipata jina lake vizuri. Kuna mabadiliko yanataka kufanyika. Kuna mabadiliko yanataka kufanyika. Anatoka nani, anaingia nani?
Mpira umekwisha.
Mpira umemalizika. Mpira umemalizika. Wanakwenda kwenye matuta. Lazima apatikane mshindi. Ni lazima apatikane mshindi. Naona Afande Kova na toti pale. Yuko vizuri.
Bado yuko vizuri Kova.
Anakwenda kuhesabu miguu 12 ile kwamba tupigiane penalty. Na ukiangalia muda kwa kweli umekwenda. Anachungulia nyavu zake kama ziko sawa sawa, ili pasipe ikapigwa mpira ukatokea upande wa pili ukasema hapana, ule mpira ni nje.
Ni mechi moja nzuri sana ya kufurahisha.
Anakagua, anamkwala kweli kweli Afande Kova. Anaangalia iko sawa sawa. Hapa lazima patikane mshindi. Kuna vikombe pale cha mshindi wa kwanza na wa pili.
Na ndivyo itakavyokuwa pia hata tarehe 25, ni kwamba lazima atapatikana mshindi pia vile vile. Lakini kikubwa zaidi ni amani ambacho ndio iliyokuwa midomoni mwetu. Tanzania tumezoea kuwa na amani, sisi sio watu wa vurugu.
Ni kweli hilo ndilo jambo la msingi kabisa. Amani ndiyo kitu cha kwanza kabisa. Lazima tudumishe amani kwa sisi wa Tanzania. Tupendane, na tumeambiwa kwamba hatuna udini, hatuna ukabila, sisi wote ni wamoja. Baada ya uchaguzi maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo vitu hivi vyote tunapaswa kuzingatia. Naona magolikipa pande zote mbili wakiwa pale, golikipa wetu sisi akiwa kidogo mashallah. Magoso, kama unavyoona mpira ndio uko pale tayari, tunasubiri kuona nani anakwenda kuanza kupiga lile gozi la ng'ombe katika ile miguu 12.
Ni wakati tata huu, ni wakati wa golikipa kuona goli kubwa, mpigaji kuona goli dogo.
Lakini pia tutaona ufundi hapa.
Hakika katika hilo
Tutaona ufundi sasa. Ufundi huu ndio tunaangalia nani ni bora zaidi, nani ana uwezo wa kupiga penalty nzuri.
kipindi kigumu sana hiki kwa kweli, kipindi kigumu kwa wapigaji, kipindi kigumu kwa kipa na mashabiki wake.
Kuna haja kweli kweli ya viongozi wetu kufanya mazoezi kadri muda unavyozidi. Ukiangalia mabalozi maumbo yao jinsi yalivyo, na ukiangalia viongozi wetu unaona kabisa kuna tofauti. Japo viongozi baadhi wanajitahidi kupungua. Mazoezi ni muhimu sana.
Mazoezi ni muhimu, tofauti iko kubwa, mazoezi ni muhimu.
Ila golikipa wetu yuko vizuri,
Tutaona hapa kama yuko vizuri, labda isaidie timu hata kwa kucheza penalti moja ama mbili.
anakwenda kupiga penalty ile.
Jezi nambari 6 mgongoni, Mchungaji Karata anamwambia mwamuzi soma namba. Mchungaji Karata yuko vizuri, anamwangalia golikipa Marcelo Brazili huyu. Anakwenda anamchambua, anapiga penalty, anagonga besela, inarudi uwanjani, amepoteza. Alafu anamwangalia golikipa, anamwambia wewe. Huyo ni Mchungaji Karata, anakosa penalty yake ya kwanza. Kama unavyoweza kuona anapeleka mpira, ni penalty moja nzuri sana, lakini ndio
Vipimo vimekataa.
vipimo vimekataa. Penalty ya kwanza kwa upande wa kamati ile ya Amani. Sasa inakwenda kupigwa penalty ya kwanza kwa upande wa viongozi au mabalozi. Inakwenda kupigwa na mchezaji jezi nambari 2 mgongoni. Anapiga penalty, anadaka golikipa, anapangua vizuri kabisa. Nimekwambia golikipa wetu yuko vizuri.
Ni kweli nilisema kwamba nimwangalie Michael, nimethibitisha katika hili ulioniambia, ni goalkeeper yuko vizuri na ameweza kuisaidia timu, amecheza penalty.
Jezi nambari 12 anaitwa Claude Blevin. Ni Mfaransa huyu, anatokea yeye ni deputy head of mission pale ubalozi wa Ufaransa. Kwenda kupiga penalty nyingine, go! Penalty moja nzuri kabisa. Imepigwa penalty ile, mchezaji nambari 10 mgongoni. Jina lake sijalipata vizuri.
Ni miongoni mwa penalty nzuri, amepiga penalty ya ufundi. Goalkeeper yoyote hawezi kudaka
Ni penalty nzuri kweli kweli. Ile huwezi kwenda. Ile huwezi kwenda, ile penalty kwanza imepigwa kwa nguvu. Viongozi wa dini au kamati ile Amani wanaongoza kwa penalty moja, akiwa wamepiga penalty mbili. Wanakwenda sasa kupiga tena mabalozi. Tuone anapiga penalty moja nzuri sana. Ile penalty ile uendi ile. Hata golini angekaa Kaseja aendi ile. Umeona pale ilikuwa parefu.
penalty mbali sana pale, mbali mno.
Anaitwa Medi Aga Jafar, ni balozi kutoka Iran huko.
Piga penalty moja nzuri mno,
Balozi kutoka Iran. Anaitwa Medi Aga Jafar. Inakwenda kupigwa penalty nyingine, penalty ya tatu kwa upande wa viongozi wa dini. Anakosa, amempelekea mkononi. Yeye mwenyewe ameshika kwanza kichwa, akutegemea. Alikuwa anataka kupiga penalty ya kiufundi. Hizo penalty hizo alikuwa anapiga Hussein Masha hizo. Huyu anaitwa Solomon. Sijui ni mchungaji, sijui ni askofu.
lengo lake alikukamilika. Angesogeza kwengine pembeni, ilikuwa moja kati ya penalti nzuri kabisa, lakini bahati mbaya amempa mikononi
Penalty kama zile, penalty kama zile upige hatua hatari.
sana.
Na maana wewe ni fundi kweli kweli.
Angehesabu hatua tatu kurudi nyuma na kuipiga ile penalti, ingekuwa sio masiara.
Nambari 19 mgongoni anakwenda kupiga penalty ile, anafunga. Anaitwa Steve Gibbons, Security Councilor UK. Piga na mguu wake wa kushoto ule.
Yeye hakutaka ufundi, amechagua sehemu, amepiga huko huko shuti.
Amepiga huko ende. Jezi nambari 19 kutoka ubalozi wa UK, Steve Gibson, Security Kansela.
Ya nne.
Wanakwenda kupiga penalty ya nne, kamati ya Amani inakwenda, anafunga ile amemuuza vizuri, bonge moja ya penalty. Magoso, unaizungumziaje hiyo?
Hii ni penalti moja maridadi, penalti ya ufundi. Goalkeeper aina yoyote hawezi kuicheza ile penalti. Amechagua sehemu V, ameipeleka kule kule. Ni penalti ya ufundi kabisa yani.
Anaitwa Geruka ya haya. Penalty ya nne, wakiwa wamepata penalty mbili, wamekosa penalty mbili. Mabalozi wanakwenda kupiga nao penalty yao ya nne, nakwenda kupigwa na narudi hatua zake, anapiga kule mbali, piga penalty moja nzuri sana. Jezi nambari 14 mgongoni, funga penalty moja nzuri kabisa, jina lake sijalipata vizuri. Mabalozi wamefunga penalty tatu, viongozi wa dini wakiwa na penalty mbili, wanakwenda kumaliza penalty ya tano inakwenda kupigwa na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Anajivuta hatua zake mbili tatu, anakwenda anakosa, na mabalozi wanakuwa wameshinda. Mabalozi wanakuwa wameshinda. Amempelekea, sijui alikuwa anataka kupiga manjenjo gani hapa. Magoso, mpira umekwisha kwa timu ya mabalozi kuibuka na kikombe hiki cha Amani, jumla ya penalti 3-2. Viongozi wa dini au kamati ya dini ikiwa imepata penalti mbili wakiwa wamekosa penalti tatu, na mabalozi wakiwa wamepata penalti tatu wakiwa wamekosa penalti moja, wakiwa na penalti moja mkononi, kukawa hakuna sababu ya kuendelea kupiga penalti ya mwisho.
Ya, ni kama tulivyosema kwamba mchezo huu kuelekea katika amani, mchezo huu wa amani umekwisha. Watanzania kwa kupitia mchezo huu tuwe tumejifunza jambo, kwa sababu ndani ya mchezo huu hakuna kadi nyekundu, hakuna kadi ya njano, hakuna majeruhi. Mechi imekwisha vizuri na watu tayari wanatoka kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo tusubiri mechi ijayo, nadhani kiu hamu ya Watanzania iko hapa.
Naam, hiyo ndiyo habari ya hapa, ndio mchezo huo umemalizika na tunasubiri kuona tu timu ya mabalozi wakikabidhiwa kikombe chao cha mshindi huo wa kwanza Amani Cup Tanzania, mshindi wa kwanza, first winner. Wakati huo uwanja unaachwa mtupu kwa ajili ya vilabu vile viwili vikubwa, Dar es Salaam Young Africa na Azam FC kuingia uwanjani kwa ajili ya kupasha misuli moto. Hii ndio hali halisi mashindano haya ya Amani, Amani Cup Tanzania Championship 2015, mabalozi ndio wameibuka mabingwa. Tutakutana kwa mchezo hii tena, tutakutana baada ya miaka mingapi mingine? Mitano mingine ijayo.
Baada ya miaka 5 ijayo, Mwenyezi Mungu akitupa pumzi.